Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Mwangaza wa Maisha Yako. Ni neno la Mungu kinachoendelea hapa kanisani kwetu Chimbiriro, ili kukupatia nguvu na imani ya kushinda changamoto unazopitia.
Basi ni furaha yangu kuu, ni furaha yangu tena mchana wa leo kusimama mbele yenu. Kwa majina ninajulikana kama Magret Mwasaha, nikiwa mshirika wa mahali hapa, nikiwa chini ya Overseer Pastor Patrick Mwazonga. Funga macho yako, niombe kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Jehova, mimi si chochote si lolote Baba, lakini iwapo nimepata neema machoni pako kusimama mbele za wana na binti zako Baba, ninauliza kibali chako Jehova, kibali chako Baba kikawe juu yangu Jehova.
Ndio.
Achilia ufunuo wa neno hili, achilia hekima ya neno hili Jehova, maana unasema unaenda kujitolea mtu mahali hapa, unajitafutia mtu mahali hapa, nawe kwa kuwa umemwona mtu huyo amemtayarisha, unaenda kumtambulisha mbele yetu, unaenda kumtambulisha. Ninakualika Roho wa Bwana, ninapoenda kusimama kwa ajili ya kundi hili ulilonipa Yesu, ninashuka chini ya miguu yako nikiwa si chochote si lolote.
Yes.
Unanitazama tu kama ua kondeni, unanitazama kama vumbi lipeperushwalo hewani, lakini Bwana ninashuka chini ili wewe ukainuliwe, maana unasema kila moyo wenye kuvunjika Yawe hautaudharau, bali Bwana utainua.
Yeah. Ndio. Yeah.
Yesu, ninavunjika kwa ajili ya watu wako, acha ukainuliwe wewe Jehova. Mimi ni chombo mikononi mwako, si chochote si lolote Baba, ni wako hawa Baba, ni wako Jehova.
Yes.
Yesu, acha ukanene nao mwenyewe. Ninakualika Roho wa Bwana, ninakualika Roho wa Mungu ukachukue nafasi mahali hapa. Chukua nafasi ndani za maisha ya watu wako, chukua nafasi ndani za mioyo ya watu wako.
Ndio.
Ninafungua anga ya mahali hapa, ninafungua anga ya neno kuanzia sasa, ninafungua anga ya neno kuanzia sasa.
Yeah. Ndio. Yes.
Neno lako likapate nafasi, likapenye ndani za mioyo ya watu wako, likapenye ndani za watu wako Baba.
Ndio.
Ninaalika Roho wako akashuke na akatembee mahali hapa, neno lako likatembee na uwepo wako, uwepo wako uenende nami, uwepo wako uenende nami Jehova, kwa maana mimi sitaweza, siwezi Baba, siwezi, siwezi, siwezi.
Ndio. Ndio. Yes.
Yesu ni wako hawa Baba, Yesu ni wako, ni wako Jehova.
Ndio.
Kajitukuze, kajitukuze, maana unastahili Bwana wa majeshi. Una sababu na mpango mzuri Baba wa kutuweka mahali hapa. Chukua nafasi Roho wa Mungu na ukatawale, mkubwa hadi mdogo Bwana.
Yeah.
Ninaita enzi yako ikashuke mahali hapa.
Ndio.
Kuanzia sasa Baba, ninaamurisha enzi yako, ninaamurisha utukufu wako, nguvu yako Baba ya kontrola ikashuke sasa Baba, neno lako likatoke na nguvu, ili likatengeneza maisha ya mtu, likatengeneza huduma ya mtu, likatengeneza maisha ya mtu, likatengeneze, likatengeneze, likatengeneze maisha ya mtu.
Yeah. Yes. Yeah. Ndio. Ndio. Yes. Yeah.
Yesu, nitakutukuza, nitakuinua, maana unastahili Jehova.
Yeah.
Pokea sifa na utukufu, heshima na adama zikurudie, maana hakika wewe ni mwema. Ni kwa Mtakatifu Yesu Kristo Jehova nimeomba na hata kuamini. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi.
Amen. Amen.
Pali palipo jangwa pata furahi.
Yes.
Nataka nikwambie, Chimbiriro ilikuwa jangwa la nyika kwa muda mrefu, lakini sasa inafurahi.
Yeah.
Pigia Bwana makofi.
Yeah.
Chimbiriro inafurahi sasa, pigia Bwana makofi kwa hilo.
Yes.
Yes, yuko Bwana, yuko Masia anayeenda kubadilisha maisha yako.
Ndio.
Aliyeondoa ukiwa wa Chimbiriro anaenda kuondoa ukiwa ndani ya maisha yako.
Yeah.
Pigia Bwana makofi.
Danieli 2 kuanzia kifungu cha kwanza mpaka cha 3.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake.
Maandiko yanasema ya kwamba mfalme alipata njozi usiku huo, mwaka wake wa pili, na ile njozi ilimkosesha amani yule mfalme. Usingizi inasemekana ya kwamba ulipotea usiku mzima, hakuweza kulala. Yaani ile ndoto ilimshutua, akili zake zikachanganyikiwa, viungo vyake vikakosa nguvu, mpaka magoti yake maandiko yanasema ya kwamba yakashikana.
Amen.
Yaani alipaniki. Hiyo ndoto ilimpanikisha mfalme. Pamoja na kuwa alikuwa ni mfalme, lakini hakujua siri ya hiyo ndoto. Maandiko yanasema ya kwamba aliwaita watumwa wake, akawaelezea hii ndoto. Alipowaelezea hii ndoto, akawaambia nataka mniambie tafsiri yake. Maandiko yanasema ya kwamba wachawi waliitwa, waganga waliitwa, wakasimama mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme akasema ya kwamba nataka mnipe tafsiri ya hii ndoto, maana yake ni nini?
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba waganga wote hawakutoa tafsiri, wachawi wote walishindwa kutoa tafsiri. Mfalme akawa bado hajapata jibu. Ikawa mfalme bado anaghadhabika, akajaribu kuwabembeleza, akasema mtu atakayeniambia maana ya hii tafsiri na hii ndoto atavishwa mavazi ya zambarau na kitani safi katika kichwa, tena yeye atavalishwa ukufu wa dhahabu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anajaribu kuwarai ili apate ule ufunuo wenye ndoto, maana ilikuwa imemghadhabisha. Nataka nikwambie ya kwamba ndoto unapoiota kama ni nzuri wewe haitakughadhabisha. Lakini ni kwa nini ilimkosesha amani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini mfalme pamoja na ufalme wake alighadhabika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema kama hamtanipa hii tafsiri, mimi kama mfalme nina uwezo wa kuamuru watafutwe watu wenye hekima wote wa Babeli ili wauawe kwa sababu hamtaki kuniambia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie habari njema zikatokea hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Bwana alikuwa amechagua mtu ambaye atatatua hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu mfalme ni mtu mwenye cheo, akitoa amri, akisema neno kwa mtu fulani utaenda. Mfalme ni mtu mkubwa, ni kama rais, akisema huko unga ushukishwe bei utashuka, na akisema upande upande.
Amen.
Kwa hivyo mfalme alikuwa ana amri ya kuwa akisema wenye hekima wote wauawe.
Amen.
Mungu akatazama akaona ya kwamba katikati ya hilo kundi mtu wangu Danieli yuko. Habari zikamfikia Danieli, akaambiwa nendeni muniitie huyo Danieli, maana waganga wameshindwa, maana wachawi wameshindwa. Nataka nikwambie ufalme wake haukuwa kitu. Kwamba Danieli akaenda akaletwa mbele ya mfalme. Alipofika mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Danieli? Akasema ndiyo mimi. Akaniambia ya kwamba nataka unitafsirie hii ndoto na maana yake. Nataka unitafsirie hii ndoto na uniambie maana yake. Maana nimeambiwa ya kwamba neema hii na ufunuo huu uko kwako Danieli.
Amen.
Usinifiche, nataka uniambie ni nini ambacho inamaanisha nini hii ndoto. Kwamba Danieli alianza kumwelezea ile ndoto huyo mfalme. Alimwelezea hiyo ndoto kama vile aliona. Na akamwambia maana ya hii tafsiri mfalme ni hii. Huo ufalme wako umeondolewa, Bwana ameuondoa kwa sababu ya kiburi.
Amen.
Nataka nikwambie huduma isikufanye kiburi.
Amen.
Usisahau aliyekupa huduma ni Mungu.
Amen.
Usisahau kuwa unatumika ni Bwana.
Yes.
Ukafanya kiburi. Ni nani atakayesimama kama Danieli? Danieli anatafutwa katika hili kanisa.
Ndio.
Danieli aliambiwa akifasiri ile ndoto atapewa mali na fedha, lakini maandiko yanasema Danieli alikataa.
Amen.
Alimwambia mfalme, hivyo ulivyo navyo vitafutie mtu umpe, mimi nitasimama nitakutafsiria.
Amen.
Haujapewa huduma uifanye biashara, haujapewa huduma Lakini Bwana siku ya leo anaenda kutoa Danieli mahali hapa.
Yeah.
Anaenda kusimamisha Danieli. Kanisa litahangaika tena kwa sababu ya njozi.
Yeah.
Yuko wapi Danieli? Yuko wapi Danieli? Yuko wapi aitwa Danieli? Yuko wapi aitwa Danieli? Maana ufahamu una ujuzi umewekwa ndani yake. Yes. Simama na miguu yako miwili, simama, simama. Acha Mungu ajitafutie. Acha Mungu ajitafutie.
Yes.
Ah, yes, ajitafutie. Yes. Yes. Huduma uliyopewa na Mungu isikufanye kiburi. Inuka uangaze. Yesu anaenda kukutia nguvu wewe mhuduma.
Yeah.
Yesu anaenda kukutia nguvu wewe mhuduma. Tiwa nguvu, unatiwa nguvu. Yes. Haijalishi wewe ndiwe utakayetumika.
Yeah.
Haijalishi, Bwana anasema usiseme una kazi yangu, usiseme, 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 usiseme. Yesu anasema kama uko tayari hata kutumia hiyo karama itaachiliwa ndani yako. Hiyo karama itaachiliwa ndani yako.
Yes.
Kanisa linaenda kuponywa, linaenda kuponywa, linaenda kuponywa, linaenda kuponywa, linaenda. Yes, yes, yes. Jehovah Shalom. Enda mbele za Bwana. Yes, nataka nikuombee nguvu za kuhudumu, nguvu za kuhudumu. Kila kilichokuwa ni kizuizi ndani yako, huenda wewe ni Danieli uko hapa, lakini haujajua kazi yako. Kiboko kitaingia, litatolewa, hizo meza zitapinduliwa, zitapinduliwa hizo meza leo, ili ukatumike.
Yeah.
Mani jamani, nyosha mikono yako juu.